Siku moja baada ya klabu ya Simba kushinda kwa ushindi wa goli 2-0 katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliopigwa pale mkoani Mara, ambapo kiungo wa Simba Haruna Kizimana Niyonzima mtoto wa Gisenyi alitolewa mnamo dakika ya 73 ya mchezo kwa kadi nyekundu baada ya kumchezea madhambi mchezaji wa timu ya Biashara United na kuanza kubishana na mwamuzi wa mchezo huo. Leo Aprili 28, kiungo huyu mnyumbulifu mtoto wa Gisenyi ameomba radhi kupitia mtandao wake wa Instagram kwa kuomba radhi mashabiki wa Simba klabu pamoja na wote, akisema ni mchezo wenye pressure, ambapo kupitia ukurasa huo wa Instagram Haruna Niyonzima ameandika, ulikuwa mchezo wenye pressure kubwa sana ukizingatia tunahitaji sana matokeo kuliko chochote. Iliniumiza sana kutoka uwanjani nikiacha timu yangu pungufu. Niombe radhi kwa klabu yangu, mashabiki zangu na mashabiki zetu waliosafiri mpaka Mara, na pia wale ambao mliokuwa majumbani mkitazama kupitia television. Nilichofanya hakikuwa bora kwa ustawi wa mpira wetu. Samahani wote mliokwazika, tunapambana mpaka tone la mwisho kwa ajili ya ubingwa. Simba nguvu moja, ameweka elfu ya N hashtag 8 kwa maana Haruna namba 8. Huu ni ujumbe ulioandikwa na Haruna Niyonzima kupitia ukurasa wake wa Instagram akiomba radhi kufuatia tukio ambalo amelifanya siku ya jana, na mashabiki wengi walionekana kukwazwa kwa sababu hawakuona umuhimu wa Haruna kupata kadi nyekundu, kwa sababu tayari Emmanuel Okwi ambaye alikuwa kapteni baada ya kuvaa kitambaa cha nahodha alipokuwa amekipokea kutoka kwa John Bocco aliyetoka, alikuwa ameenda kumsii ili kuachana lile, kwa sababu kabla ya kufanya madhambi mara pili na kubishana mwamuzi dakika chache zilizopita alikuwa ameshapewa kadi ya njano.